Aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Italy ambaye kwa sasa ni makamu mkuu wa chuo kikuu cha Sauti kilichopo Mwanza, Balozi Profesa Costariki Mahalu akiambatana na uongozi wa chuo hicho wakiwemo waadhiri wa chuo hicho, mapema leo wametembelea kaburi la hayati Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli nyumbani kwake wilayani Chato mkoani Geita. Akizungumza na vyombo vya habari, Profesa na balozi mstaafu Mahalu amesema lengo la kufika nyumbani hapo ni kuhani pamoja na kuyakumbuka yale yote ambayo yalifanywa na hayati Magufuli enzi za uhai wake kwa kushirikiana na rais aliyepo madarakani kwa sasa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo walisaidiana katika kutekeleza miradi mbalimbali ndani ya Tanzania.
Lengo letu kubwa kwa kweli ni kuja kuhani, tumeona alipolala, tumemwombea na tunahakika kabisa kwamba Mwenyezi Mungu amemweka mahali pema peponi, na kwamba siku moja kama wote tunavyofahamu kwamba tutakutana naye tena mbinguni. Tumekuja kuona kaburi lake kwa kuwa katika mioyo yetu wengi sisi Rais wa awamu ya tano amefanya vitu vingi hapa ndani ya nchi yetu ambavyo vinaendelezwa hivi leo kwa ufanisi mkubwa na mama yetu, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini vile kuja kuona mahali kuzikwa kiongozi wetu ambaye pia katika bara la Afrika alijaribu sana na kuacha hatua kubwa, kuacha alama kubwa kama kiongozi ambaye kwa kweli alikuwa akipigania Uafrika, kwamba Uafrika ni utu na sisi Waafrika tusijibeze, tuweze kusimama kifua mbele na kusema kwamba sisi Waafrika, maana kuna vitu vingi tunaweza kufanya sisi wenyewe na tuache kufanyiwa vitu na watu ambao wanakuja nchini kama consultants, wawekezaji na nini, ambao kwa kweli sisi hawatupi heshima stahiki. Kwao sisi ni kama watu ambao wanapaswa kuongozwa, watu ambao wanapaswa kutawaliwa, watu ambao hawawezi wakajifanyia lolote lile kama wao. Sasa hii kwa ni dhana ambayo Mheshimiwa marehemu Dr. John Pombe Magufuli alijaribu sana kupiga vita kuonyesha kama kwamba Afrika lazima tuseme kama Afrika. Tusizoee kubezana, tusizoee na tukatae katu katu kubezwa na mtu yoyote yule. Kwa kuwa sisi tuna kila sifa za kuweza kusema kama Afrika ambao tunaweza tukafanya kila kitu bila kuongozwa na yote yule. Tuna wabunifu, tuna viongozi wetu wazuri, lakini yeye alisimama katika kwamba tujitahidi kila liwezekanalo, tujitawale kisiasa lakini pia kiuchumi. Huo uwezo tunao. Tukaangalia rasilimali ambazo tunazo sisi, basi imefikia wakati ambao kwa kweli tuweze kujitegemea sisi wenyewe hata katika swala tu la kuhakikisha kwamba rasilimali zetu tunaziendeleza kwa manufaa ya kila Mtanzania. Na binadamu, mtu ambaye hakupenda unyanyasaji wa aina yote ile, na alisimama na mnyonge, kwa vile anafahamu kwamba mnyonge kumwacha na kubaki mnyonge ni wewe ambaye uko katika hali ya juu ya kuweza kumfanya abaki kuwa mnyonge. Lakini alijaribu kuhakikisha kwamba huyo mnyonge anamuinua juu aweze kujiona kwamba yeye sio mnyonge tena, lakini mtu ambaye anaweza akasimama na kufanya kazi akitumia rasilimali za kitaifa kujiendeleza yeye mwenyewe na hivi kuendeleza taifa. Kwa hiyo alisimama na wanyonge na alikuwa ni mtetezi mkubwa wa wanyonge. Hilo nalikumbuka. La pili, katika swala la maendeleo nalikumbuka ni jinsi alivyokuwa amedhamiria kuhakikisha kwamba Afrika inakuwa moja. Na kitu kikubwa ambacho alikifanya ilikuwa ni kuanza kutawanya na kuhakikisha kwamba nchi nyingi za Kiafrika zinaweza kutumia lugha ya Kiswahili kama lugha zao. Na hili nadhani limeanza kupata msimamo mzuri tu kwa nchi nyingi za Afrika, na hata mama Dr. Samia Suluhu Hassan amelisimamia hilo. Nakuta leo Kiswahili ambacho lengo lake ni kuhakikisha kwamba kinazungumzwa na kinafundishwa karibuni na nchi nyingi za Afrika, amesimama na hilo lengo.
Tunamkumbuka kwa mengi kuelekea miaka miwili ya kumbukizi yake. Basi leo tarehe 11 siwa ni siku 7 kabla ya kufikia siku ya kumbukizi yake. Basi kwa wanawake alitoa kama wake up call. Alitufundisha kufanya kazi, alisimama, alitupa uwezo wa kuweza kufanya kazi. Alipenda wanawake wa nyanja zote, kuanzia wafanyabiashara wadogo wadogo basi kuelekea hata katika wale kwa tofauti za elimu. Lakini pia dhahabu inang'aa. Dhahabu inang'aa Na ndiyo maana basi sisi tulimpenda sana, lakini basi akapendwa zaidi kwa sababu alikuwa ni dhahabu. Alituonyesha tunu kwamba Tanzania ina tunu nyingi ambazo pengine nyuma hatukuwa tumezifahamu. Lakini basi kufuatia yeye kwa kauli yake mbinu ya hapa kazi tu, tunaunganisha pia na mwendelezo wa Mama Mheshimiwa Mama Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwamba kazi inaendelea. Kumbe ilikuwa ni kundi moja, alisema hapa kazi tu, na sasa kazi inaendelea. Tunayaona, tumepita Busisi katika njia yetu ya kuja hapa, tunaona mwendelezo wa ujenzi wa daraja linaenda vizuri. Ni katika mambo ambapo rais wa sasa anaendeleza yale mazuri ambayo hayati John Pombe Magufuli aliendeleza.
Tunamwenzi na kumheshimu sana mzee wetu Magufuli kwa kazi yake njema ya kutekeleza. Nadhani ilikuwa ni ndoto ya baba wa taifa ya kusema vijana kutoka kwenye familia maskini hawatasoma, na kwa sababu hiyo ni kuamsha ari ya kusoma, kuwapa nafasi watu ambao wanatoka kwenye familia ya mazingira ya magumu waweze kusoma, tutep zile akili njema ambazo zilikuwepo huko chini, maana vinginevyo watoto matajiri tu wangeweza kwenda shule. Na kwa sababu hiyo yakafanya shule kwanza zipate watu wengi, tuweze kupata kufanya uchaguzi mkubwa kwa watu ambao wangeweza kulisaidia taifa hili kwa upande wa elimu. Ni kama alikuwa anatekeleza ile ndoto ya Mwalimu Nyerere aliposema, "For those who have received this privilege, therefore they have the duty to pay the sacrifice which others have made. They're like the man who have been given all the valuable food in the starving village." Unaona kuwa hawa watu waliotoka kwenye familia maskini wanaweza kuingia huko na wakasaidia taifa hili la Mungu. Na tunamheshimu pia mzee huyu kwa sababu mali nyingi zilikuwa zinachukuliwa tu na watu wajanja wajanja. Akaonyesha ubora wa kuwanidhamisha watu, hasa madini, na watu wengine wakashika adabu kiasi cha kujua kwamba ukienda ofisini unamkuta mtu yupo. Sio bwana mdogo ameondoka, bwana mkubwa ameondoka, utakuja baada ya muda fulani. Kwa hiyo leta nidhamu ya kazi kabisa. Basi tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha aliyoishi na kwa ushirikiano wake na watu wengine na hizo karama alizozifanya, kazi njema alizozifanya, basi wengine wapike kutoka hapo waziendeleze.